Ndio? Si atatuhangaisha? Mimi nimeng'ang'ana na yeye. Nimemfinya, analia kama panya imeshikwa na mtego. Si mliona pale Olokalao alikuwa amekuja? Anakuja kwa boma yangu na kiherehere. Nikamwambia kuja polepole. Hakuna boma haina mzee. Mimi ndio mzee mwenye boma hii. Kwa hivyo uongee na adabu na polepole. Nikapatiwa microphone. Nikamwangalia kwa macho. Nikamwambia wewe Kasongo, wewe ni mwizi. Si ndio? Mliona nikimwambia? Alikaa hapo nikamsomea dakika 30 ameketi hapo. Si ndio? Kasongo angaishwe asiangaishwe? Asomewe asisomewe? Kwa sababu amehangaisha Wakenya. Alitudanganya na Biblia ati yeye ameokoka. Tukampatia kura zetu. Kufika akatugeuka. Akatuumiza, akahangaisha kila mtu, akamaliza Kenya, akaharibu masomo. Masomo tulipewa na Mwai Kibaki ameharibu. Linda Mama tulipewa na Uhuru Kenyatta ameharibu. Kila kitu ameharibu. Kwa hivyo nyinyi mniombee. Mtaniombea? Mtaniombea? Andũ aitũ ndanyita rwathatha nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Na mũtigetigĩre. Eh? Na huyu jamaa ni muoga sana. Juzi ameenda hapo Mandera. Anajigamba, oh, mimi watu natisha mimi, mimi ni rais, wanatisha nani? Wataniona nini? Sasa akiwa hapo baluni ikapasuka pwa, akatoroka karibu anajikojolea. Ni muoga si muoga? Kwa hivyo msimuogope. Huyu jamaa tutamsafirisha. Mtaogopa? Msiogope hii mtu. Si mimi ndio nilimsaidia akakuwa rais. Kama ninajua kujenga, ninaweza shindwa kubomoa? Tubomoe tusibomoe? Si mimi ndio nilijenga yeye? Si mimi nilimsaidia akakuwa rais? Mkinisaidia tumpeleke nyumbani, iko makosa? Na nimemwambia jana, wewe hakuna siasa unajua. Wewe unajua siasa gani? Umechaguliwa na watu milioni 5 wanakupenda. Leo kuongea na hawa lazima uwalipe wakusikize. Kuna siasa unajua? Mimi huyu jamaa next year nitafundisha yeye siasa. Unajua yeye degree yake amesoma ni ya matawi. Mimi nimesoma political science. This Kasongo, I will teach him politics next year. Mtaniunga mkono? Wangapi wanasema Kasongo aende? Wangapi wanasema DCP, DCP? Wangapi wanasema tuue nyoka na mayai? Tumekubaliana tuue nyoka na, kwa sababu ukiua nyoka uache mayai, hiyo mayai itazaa tu nyoka kidogo, tutakuwa kubwa, tutakuja kuua wewe. Kwa hivyo dawa ya nyoka ni kuua na kuchoma mayai, na unahakikisha hapa hali nyoka ilikuwa mayai yote katika area hiyo imefanya nini? Kwa hivyo magavana, maseneta, ma MP, ma MCA ya Kasongo, tukifukuza yeye tunawafukuza pamoja. Tumekubaliana? Mimi niko area, nimefurahi sana. Tumefika jana usiku, tulikuwa pale Kajiado kwa chairman wa chama chetu cha DCP Bwana Parasina, na sasa tumefika hapa siku mbili yetu ya mbele, si ndio? Lakini kabla sijaendelea, ningetaka tujuane kama tunaongea lugha moja. Unajua sisi ni watu ya kusikiza ground, si lazima nisikize ground, si ndio? Sasa hapa Oloitoktok, hapa Kajiado South, munasemaje? Ati munasemaje? Ati Oloitoktok munasemaje? Ati munasemaje? Ati murauga atia? Ate? Ate atia? Hapa ni one time. Harambee! Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Wewe mtu ya kutenga. Wewe mtu ya Singapore. Aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi nimefika hapa Kajiado South.
Na mimi naona aibu kwa sababu nilileta Kasongo hapa, nikaongea na nyinyi, nikamwambia tumpatie nafasi ya tuongoze. Alikuwa amekuja na Biblia, akasema ameokoka, akatuambia Mwathani agoshwo, zote tukasema amen. Amevaa nini? Alikuwa ni fisi, amevaa ngozi ya nini? Kufika pale amegeuka kila mtu, ameua vijana ya Gen Z. Amesema wengine wapigwe risasi mguu. Amepora mali ya Kenya. Ameuza Safaricom, ameuza Kenya Pipeline, ameuza kila kitu na mali ya Kenya yote amenyakua. Hapa Kajiado South hakuna project hata moja ya serikali inaendelea. Barabara ya kutoka Ilasit kwenda Taveta amejenga pande ya Taveta pahali yako na shamba. Hapa anadanganya watu ya Kajiado South ati wamrudishe kama rais, ati juu amalize barabara akirudishwa. Ni uongo si uongo? William Ruto, kama wewe unapenda watu ya Kajiado South, kwa nini ulianzisha barabara pande ya Taveta pahali umenunua shamba? Kwa nini hungeanzia Ilasit ikiendelea pande ya Taveta ndio watu ya hapa waanze kutumia hiyo barabara? Ni muongo si muongo? Hapa alisema factory ya nyanya ya kusaidia watu ya Kajiado South amekwamisha. Alisema atachimba damu ya maji ya kusaidia wananchi, hakuna. Pesa ya kina mama wazee wale ya miaka 70 mwezi 4 hawajalipwa, si ndio? Ni uongo mtupu. Sasa anasema ati apatiwe miaka ingine 5 ati akuje ajenge barabara, ati apatiwe miaka 5 akuje ajenge damu. Ni uongo si uongo? Ni uongo si uongo? Tunakuambia William Ruto, kabla hujaambia sisi tukurudishe miaka 5, wale vijana ya Gen Z uliwaua, uwafufue kwanza, utuletee hiyo watoto tuwaone na macho. Tukiwaona tutafikiria mambo yako, si ndio? Ati anasema ati wale walikufa atawalipwa milioni 3. Wewe William Ruto, bei ya maisha ya mtoto ni pesa ngapi? How much is a human life worth? Ati wewe unaua watoto alafu unasema ati utawalipa. Kabla huja kuja kudanganya watu hapa Kajiado South, ufufue hiyo watoto, si ndio? Si iko namna hiyo? Barabara tunajua ni uongo, mambo ya damu ni uongo, mambo ya kila kitu ni uongo. Sasa anasema ati mpatie nafasi ati atabadilisha Kajiado ikuwe kama Singapore. Ni uongo si uongo? Dawa ya hii mtu ni kumchekelea. Akisema mambo ya Singapore mnaanguka na micheko. Mnataka tufanye practice? Na muvumilie, muvumilie, msicheke kwanza mpaka nitaje Singapore. Mimi najua micheko itasumbua nyinyi. Haya watu ya Kajiado, nimefika hapa mimi William Ruto. Mnajua mimi ni Mkristo. Mimi napenda Biblia. Mimi iko makosa kidogo ilitokea. Hii vijana Gen Z waliuawa, sikuwa na habari. Ni akina Kindiki walifanya. Naomba msamaha, lakini nitatafuta pesa kidogo nipatie wazazi. Hii barabara yenu ya kutoka Ilasit kwenda Taveta, msijali, imekwama kidogo. Ni contractor amenisumbua. Hii akina Riggy G walikuwa ofisi wananihangaisha, ndio hiyo mambo imesimama. Lakini mkinichagua tena, hiyo barabara nitamaliza. Hii mambo ya madamu na nini najua, munipe muda kidogo. Unajua kuongoza nchi ni kazi ngumu, munipatie muda kidogo. Hii maneno ya hii mashamba ya hapa kwenu, hii ya group ranching, msisikie fitina ati mimi naingilia, ati mimi nataka kuchukua mashamba ya Masai. Mimi sina tamaa ya mashamba, mimi siko hapo, ni fitina mimi nawekelewa. Lakini watu ya Kajiado South namuomba, sasa nimejipanga vizuri, sasa nimeelewa Kenya, niko na mipangilio. Naomba watu ya Kajiado South muniongeze miaka ingine 5, nibadilishe Kajiado ikuwe kama Singapore. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Mtasikiza mambo ya hii mtu. Sasa unajua hii mtu amebeba Wakenya wafala. Kazi yake ni kupiganisha majamii. Anasema Riggy G ni mkabila, mimi naunganisha Wakenya. Kazi yake ni kupiganisha Wakenya. Akifika kwa Wajaluo Anabadilisha lugha. Mimi Wajaluo sina maneno, mimi ni mtu wenu. Hii watu ya mlima unasikia wananikoroga, hata kama walinichagua, wamekasirika na mimi kwa sababu nimeamua kuleta maendeleo kwa Wajaluo. Ndio hii watu ya mlima wananipiga. Mimi sina makosa ingine nimefanya, walitaka nisifanye maendeleo hapa, lakini mimi nimekuja kufanya maendeleo. Na nyinyi watu ya Wajaluo msikuwe na wasiwasi. Hii kiti ya naibu wa rais nitatoa huko mlimani, nitapatia aidha Wanga ama hii mzee anaitwa Oburu. Kwa hivyo nyinyi watu ya Nyanza mkae na mimi, nitapanga mambo yenu, si ndio? Wajaluo wanafurahi, wanasema two term, tuko broad base, hawajui mtu ni muongo. Haya, anatoka kwa Wajaluo anafika mlimani, anapindua lugha 100%. Nyinyi watu ya mlima mnanijua. Nyinyi tulipendana tangu zamani. Hakuna mtu naweza kuja kati yangu na mimi. Hata hii Wajaluo ninatembelea ni kuwakoroga tu, kuwachanga kidogo. Hii kiti ya naibu wa rais siwezi pea Wajaluo. Kwani mimi ni mwenda wazimu? Mimi sivuti bangi, mimi sivuti sigara, mimi sikunywi pombe. Hii kiti ni ya Mlima Kenya. Ile mnasikia naambia Wajaluo ni kuwa confuse tu ndio waniunge mkono. Kwa hivyo mimi mambo ya Jaluo sitaki, mimi ni mtu ya mlima. Sasa ako na a different narrative depending on where he is. Sasa mimi nimeambia hii Wajaluo, nyinyi hamjui hii mtu, simuuliza mimi, simuniuliza mimi. Atamkoroga, atamaliza ODM, atamletea nyinyi shida, mwishowe atamwacha kwa mataa. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza Wajaluo na watu ya mlima na wengine, tusikubali William Ruto akuje katikati yetu. Sisi ni Wakenya, tupendane. Tupendane kama Wakenya, si ndio? Kwa sababu huyu mtu tumemjua, kazi yake ni uongo na kujificha kanisani. Sasa anasema ati atabadilisha Kenya ikuwe kama Singapore. Siku tulikuwa na yeye hapa, alikuwa anaongea mambo ya bodaboda. Anataja bodaboda siku hizi? Alikuwa anaongea mama mboga, anataja mama mboga. Iko mama mboga amefaidika? Iko mtu ya bodaboda amesaidika? Sasa anatafuta uongo mpya. Lakini mimi naomba William Ruto, tunangoja wewe. Kwa hivyo watu wetu wa Kajiado South, safari ya kufukuza William Ruto aende Sugoi tumeanza. Muko pamoja? Tuko pamoja? Nani aliua vijana ya Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani ameharibu Linda Mama? Nani ameharibu biashara? Nani amepora Kenya? Kasongo aende asiende? Na mimi nataka niseme nikiwa hapa, Controller Katoo Ole Metito, hao watu walikuchagua siku mingi na hakuna mtu wako na shida na wewe. Shida yetu na wewe ni ile mtu mnatembea na yeye. Mushera na mukudu, mushera na mukudu, mushera na githinji. Hiyo ndio shida yetu. Sisi tunasema wewe, hao watu walikupenda, walikuchagua mara nne, lakini ile mtu mnatembea na yeye anawapangia kuwamaliza. Kwa hivyo kama wewe unatembea na yeye, tukifukuza yeye tutafukuza na wewe pamoja, kwa sababu tunasema tuue nyoka pamoja na maya, si ndio? Tuue nyoka pamoja na ma. So mimi Katoo, you are my friend, lakini kama uko na Kasongo you cannot be my friend, kwa sababu Kasongo anaua watu wetu, ameua watoto, anasema wengine wapigwe risasi mguu, ametudanganya mambo ya barabara, ametudanganya mambo ya factories. Kwa hivyo tunasema wewe ukiamua kukaa na Kasongo, Kasongo akienda nyumbani mtaenda pamoja. Tumekubaliana? Wangapi wanasema Katoo akikaa na Kasongo waende nyumbani pamoja? Iko namna hiyo? Si iko namna hiyo? Katiguo andu aitu. Katiguo. Turage nyoka hamwe na kĩ? Na niko namna hiyo. Na sisi hatuna shida na mtu yeyote. Shida yetu kama taifa la Jamhuri la Kenya ni William Ruto alias Kasongo. Na mtu yote anatembea na Kasongo, anasaidia Kasongo kutufinya, anasaidia Kasongo kutuhangaisha, lazima hata yeye tupigana na yeye. Si ndio? You cannot tell us that you mean well for us when uko na Kasongo ambaye anatupangia mabaya, ambaye ametuumiza, ambaye amehangaisha vijana, ambaye hakuna maendeleo amefanya. Vivyo ndivyo itakuwa. Kwa hivyo mimi nikimaliza niulize watu ya Oloitoktok, nataka tukubaliane.
Chama chetu mpya ni ile inaitwa DCP. Watu ya DCP wako wapi? Hii ni chama ya kitaifa, na ndiyo chama nitatumia kupigania nikuwe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Mtaniunga mkono? Wangapi wanasema Riggy G akuwe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya? Mimi naomba kiti ya gavana tupatie Gavana Seki na chama cha DCP. Na mimi niseme, kwa nini mimi naunga Seki mkono? Mimi naunga Seki mkono kwa sababu ya msimamo. Seki hawezi uza watu ya Kajiado kwa sababu ya tumbo yake. Siku tunasubuana na Kasongo pale, huyu Seki aliitwa na Kasongo akapewa milioni 30 pesa taslimu, anisaliti mimi. Seki akamwambia hataki pesa na akakataa, akasimama na mimi. Na kwa hivyo huyu Seki ni mwanaume. Na mimi naomba watu ya Oloitoktok, mtu yoyote ambaye anapenda Riggy G, mtu yoyote ambaye ni mfuasi wa Riggy G, mimi niko na shukurani kwa Seki kwa vile alisimama na mimi nikihangaishwa na Kasongo. Na mimi nasema wakati pia ya kumwambia Seki asanti ni kumpatia kura akuwe governor wa Kajiado. Wangapi wanasema tuunge Seki mkono, tuunge Seki mkono? Na mimi niko na imani ya kwamba kama Seki amekataa milioni 30 aweke mfuko yake, hawezi iba mali ya watu ya Kajiado. Kwa sababu kama unakataa milioni 30 na haina deni na si ya mtu, unasema hutaki kwa sababu uko na msimamo. Hata akipatiwa mali ya Kajiado County ataisimamia bila shida. Wangapi wamekubaliana tuunge Seki mkono? Mimi naomba kiti ya mbunge hapa, wale wanataka waingie kwa kiwanja kwa nomination free and fair ya DCP, mtoe mtu mmoja ambaye tutamchagua kama mbunge wa Kajiado South. Tumekubaliana? Mtatupatia mjumbe wa DCP. Ma MCA wote 5 waingie katika chama cha DCP. Na kwa hivyo tukisonga mbele, kwa sababu lazima tukue na nguvu, tukue na wabunge ya kutosha, tukue na senator, tukue na women rep, ndio tuweze kufaulu. Mimi nataka nione wale watu wanasema DCP, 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 DCP. Bas, sasa niko hapa na